Ya kutuandalia ya chini ya pua.
Kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Basi wapendwa, naendelea kualika wale ambao bado hatujatoa heshima za mwisho mwili wa bibi yetu mpendwa Maria Pauli Mboya huko eneo hili la familia. Nikualike pale ulipo uweze kupata nafasi ya kusogea huku nyumbani kwa ajili ya kuendelea kutoa heshima za mwisho. Kisha kutoa heshima za mwisho, tunarudi katika nafasi mbalimbali zilizoandaliwa kwa ajili ya kuketi kusubiri utaratibu wa misa takatifu. Sasa familia, tutakwenda kupata nafasi hiyo. Mpiga picha ameshafika, niwaalike familia, watoto wote wa kiume na wa kike tunyanyuke sasa tupate nafasi ya kutoa heshima za mwisho na kupata zile picha za kumbukumbu. Karibuni, tumewakwea karibu.
Moyo wangu umekuambia, e Bwana Mungu wangu.
Moja moja.
Moyo wangu umekuambia, e Bwana Mungu wangu, uso wako nitautafuta, e Bwana unihurumie. Usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Unione huruma, e Bwana Mungu wangu, ninakuja mbele yako, e Bwana Mungu wangu, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Moyo wangu umekuambia, e Bwana Mungu wangu. Moyo wangu umekuambia, e Bwana Mungu wangu. Uso
Natoa heshima za mwisho.
Huruma, e Bwana Mungu wangu, ninakuja mbele yako, e Bwana Mungu wangu, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa
Wakati huo niombe kaka zake pamoja na wadogo zake, najua mmekwisha kutoa heshima za mwisho, lakini kwa kiitifaki na kupata zile picha, tunaomba familia ya kina Kimaro wote tafadhali. Kwa amani.
Toa heshima za mwisho hapo.
Basi nitakwenda kualika sasa familia ya kina Kimaro, watakwenda mmoja mmoja kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Wakati huo mtume wa kwaya tunaendelea kuimba. Karibuni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu aliaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni.
Ninakulilia, e Bwana, ulisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, ulileta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Maria. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie na sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku ya ndugu zetu mahali ambapo machozi yetu hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Roho ya marehemu Maria ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Maria uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga wa watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tusomapo maandiko matakatifu. Naomba tukae sasa tusikilize neno la Mungu.
La waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Andikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya kwanza hadi ya 12. Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamwona Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Wapendwa, familia hii ya Mama Maria, watoto wa marehemu, wajukuu, ndugu zake, wanamboya, wanashirika wa moyo wa Mama Ana, na sisi wengine waombolezaji tuliokuja tuomboleze siku hii ya leo. Poleni sana kwa kifo cha Mama Maria. Tumekuja tena leo hii tumsindikize katika safari yake hii ya maisha ya hapa duniani, ambapo siku hii ya leo ataaga rasmi dunia hii, maisha haya duniani. Tuna mkabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala zetu na sadaka zetu tunazozitolea siku hii ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampokee kwake, lakini pia amfungulie mlango, amuhesabie yeye ni miongoni mwa wateule wake, watakatifu wake. Tunaombea familia hii ya huyu Mama Maria, wapokee kwa imani kifo hiki na watambue kwamba haya yaliyo mbele yao ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Walimpenda mama yao, lakini Mungu amempenda zaidi. Sisi lazima turuhusu mapenzi ya Mwenyezi Mungu yafanyike. Tunapomtazama mama huyu, tunapomweka mbele yetu siku hii ya leo kama dira yetu, kama kilichotuvuta sote tukaja hapa tuje tumuombe na tumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Tunamwona Mama Maria kama mama ambaye alitambua kwamba kuna siku moja ataacha maisha hapa duniani. Kuna siku moja ataacha. Ndio maana kipindi chote Cha maisha yake kwa wale waliomfahamu vizuri kilikuwa ni kipindi cha kumtafuta Mwenyezi Mungu. Alitumia nguvu kubwa kumtafuta Mungu kwa sababu alijua kwamba kuna siku ambayo Mwenyezi Mungu atamwambia akae kimya, asiongee tena, amsomee hesabu ya maisha yake. Alitambua hicho. Na huyu mama ni kati ya mama waliowema katika mtaa huu. Alijitahidi kuwa mama mwema, alijitahidi kuishi vizuri, alijitahidi kumtafuta Mwenyezi Mungu, na Mungu hakuwa mchoyo kwake, akampa muda wa kujiandaa vizuri, akampa nafasi ya kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Amempa nafasi zote. Hatuwezi tukalalamika kwenye mioyo yetu kwamba mama huyu ameenda tu, familia inaomboleza, mama yetu aliishi tu, amepotea, sasa anaenda kuishia wapi? Ataenda kuangukia wapi? Ukweli wa hakika, mama yenu amemtafuta Mungu na naamini amempata Mwenyezi Mungu. Naamini hivyo. Mungu alimpa muda wa kutafakari, kutafakari kabisa, kujipatanisha na yeye. Kujipatanisha na yeye. Kama kipindi cha maisha yake kuna kitu hakikuwa vizuri, kwa sababu ni binadamu kama tulivyo binadamu sisi, aliyekuwa anaanguka kama tunavyoanguka sisi, lakini Mungu alimpa nafasi ya kujipatanisha naye. Nimekuja hapa mara tatu kwa mwezi mmoja, naona kwa mwezi mmoja, miezi miwili. Siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya sherehe ya jumuiya ya mtakatifu, watakatifu nani? Bikira Maria Mlima Karmeli. Kamletea Ekaristi akashindwa kupokea. Kampaka mafuta, kamwombea, tukasali. Siku nyingine, siku ya kuleta Ekaristi kwa wagonjwa, akashindwa kupokea, tukampaka mafuta, tukaondoka. Siku nyingine nikaja mwenyewe tena, nikampaka mafuta hapo ndani, tukasali, nikafika atakufa siku hiyo, Mungu akamwacha acha pale. Kampa kama wiki moja mbeleni baadaye. Kumbe amejiandaa vizuri. Sasa najiuliza kwa nini Mungu anawapa nafasi watu na wana nafasi za namna hii? Ni kwa sababu walipokuwa na nguvu, na mchukue sentensi vizuri, walipokuwa na nguvu, alipokuwa na nguvu, sio alipokuwa na nguvu huyu mama alijijenga urafiki na Mungu. Alikuwa mtu wa kusali, alijiwekea akiba ya sala. Hata alipolala hapo ndani hapo alipolala hapo muda wa kutosha tu, bado urafiki, uhusiano wake na Mwenyezi Mungu ukaendelea. Ndio maana Mungu alimpa nafasi zote hizo, chansi zote hizo za kujipatanisha na yeye. Na ni kitu cha kujifunza sisi. Kwa mama mzuri kwenye jumuiya anaenda, anasali vizuri, mambo ya jumuiya anashiriki vizuri. Mama Ana anaenda anasali na mama wenzake. Sasa mama wamekuja hapa kuungana naye kusali. Na sisi tumekuja hapa kwa sababu jinsi alivyokuwa anajitahidi kuishi vizuri. Ni mtu wa watu. Leo tunamzika kwa heshima, heshima kubwa. Tunamkabidhi kwa Mungu kwa heshima kubwa, tukitambua kwamba hiyo ndiyo iliyokuwa kiu ya moyo wake. Siku moja aungane na muumba wake. Maisha ya duniani tunayaacha. Maisha ya duniani tunayaacha. Tunapojiwekea hazina nzuri ya sala, mahusiano mazuri na jamii, watu wanaotuzunguka, tujue kwamba pale hazina yako ilipo ndipo na nini moyo wako utakuwepo. Kwa hiyo familia hamna sababu ya kuomboleza. Lieni kimoyo moyo, lakini kiimani jueni kwamba mama yenu amepambana. Sasa amewaacha sasa. Na nyie mfanye nini? Mpambane. Na nyie mpambane. Siku yenu inakuja pia.
Amewaacha mpambane, siku yenu ikija muunganike na Muumba, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu mkaungane na mama yenu kule mbinguni. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Sasa kwenye masomo ya leo, somo la kwanza, Paulo anawaandikia Wathesalonike. Neno moja ligumu: msihuzunike kama watu wasio na imani au matumaini. Msihuzunike kama watu wasio na matumaini. Watu wenye imani, watu wenye imani ya kimungu wanaamini kabisa kwamba mtu anapotoka huku duniani amerudi nyumbani, huku sio kwetu. Hapa tumekaa tu, japokuwa tunaishi kana kwamba tunaishi hapa milele, lakini hapa kwa kweli sio kwetu. Hapa ni mahali pa kupita. Kwa kupita, kwa sababu kwa kupita tunaenda sasa nyumbani kwetu. Kwa hiyo hatupaswi kupoteza imani kwa sababu kifo kimetokea. Hapana, kifo kinapaswa kutuimarishe zaidi. Tunapotazama kifo tuone kwamba kifo kilichotokea pale kinatukumbusha sisi kuendelea kujisogeza mbali kwa Mwenyezi Mungu, karibu na Mungu, karibu na hivyo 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 hivyo, kwa sababu kifo ni uhalisia. Kifo kipo, kifo ni ndugu yetu, kifo ni dada yetu, kama anavyosema Mtakatifu Francis Xavier. Anasema kifo ni dada yetu, ni ndugu yetu, tusikikimbie, tusikiogope, kisiletee majonzi, tukipokee kwa imani. Kwa hiyo Paulo anasema msihuzunike kama watu wasio na imani, bali watu wenye nini? Matumaini. Matumaini kwamba baada ya maisha haya, baada ya maisha haya miili yetu itaozea ardhini kabisa. Hatuna maelezo mengine hapo, tutaoza kabisa. Hatuishii pale. Roho yetu inaungana na Mungu kwa aliyeishi vizuri. Kwa aliyeishi vibaya, roho yake inaungana na rafiki yake nani? Shetani. Kwa hiyo tujitahidi tuishi tu vizuri. Injili ya leo, neno moja la injili ya leo, ufupisho wake ni nini? Mwaliko wa utakatifu. Hizi heri nane ufupisho wake zinaitwa ni mwaliko wa the call to the holiness, mwaliko wa utakatifu. Ndio hiyo, tujitahidi kila mmoja wetu akimbilie kuwa mtakatifu, kuishi vizuri, kuishi maisha mazuri, ili atakapomaliza maisha hapa duniani akaungane na muumba wake, na Mungu ampokee, amfungulie mlango wa mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tusimame. Tumwombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wanafamilia apokee kwa imani kifo cha mama huyu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili yetu sisi sote tujiandae vizuri kwa safari ya maisha baada ya maisha hapa duniani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uziroho za marehemu na dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Baba, upokee sadaka, sadaka safi isiyo na doa, ni sadaka yake mwanao mpenzi uliyependezwa naye.
Ili sadaka yangu na yenu iweze kubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, Uwe karibu na mtumishi wako Maria ambaye katika siku ya mazishi yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, E Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo baada ya kula, kitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa shiriki na damu ya Kristo tukusane na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienee pote duniani katika mapendo, pamoja na Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludovick Joseph Mini na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Maria uliyemwita kwako kutoka dunia hii, anayezikwa leo, tunayemwombea huruma yako siku ya leo, ili yeye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, kwa Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote upendeze tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazama tumaini lenye heri na ujao wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na iwe rohoni mwako. Mpeane amani ya Kristo. Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri walioalikwa kwenye karamu hii ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana,
sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu,
na roho yangu
Mwili na damu ya Kristo vitupate uzima wa milele.
Amina.
Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu. Wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu. Wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Maria anayezikwa leo atakaswe na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, sasa mnatumwa. Naomba tukae. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Tumemaliza sehemu ya kwanza ya adhimisho la misa takatifu ya kuendelea kumwombea huruma ya Mungu huyu mama yetu na bibi yetu Maria. Tutaingia sehemu ya pili sasa, tutaangalia historia na wasifu wa marehemu, na baada ya hapo tutasikiliza salamu za rambirambi kwa kifupi, na mwisho tutasali sala ya buriani kwa ajili ya kumsindikiza kaburi. Karibuni tuanze sehemu hii ya pili.
Na familia ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kutusomea historia ya bibi aweze kupata nafasi ya kusogea. Wapendwa tulioko nyuma ya altari, tunaomba utulivu.
Tumsifu Yesu Kristu. Historia ya mpendwa mama yetu Maria Pauli Mangalili Mboro, tarehe 6 mwezi wa 8 2024. Kuzaliwa. Mama Maria Pauli Mangalili alizaliwa mnamo mwaka 1940 katika kijiji cha Dakau, kitongoji cha Maembe, akiwa mtoto wa pili kwa Baba Clemensi Mlasani Kimaro na Mama Rosalia Milita Mawere toka Kifuni Umbwe. Sakramenti. Mpendwa Mama Maria alilelewa vema na wazazi wake na mnamo mwaka 1958 alibahatika kuoana na Baba Pauli Mangalili Mboro na wakabariki ndoa yao mwaka 1960 katika parokia ya Kibosho Singa, ikiwa ni pamoja na sakramenti ya ubatizo, komunyo na kipaimara siku hiyo. Familia. Katika kuenzi ndoa yao hiyo, Mungu aliwajalia kupata uzao wa watoto 12, wa kiume 4 na wa kike 8. Kati yao wa kiume wawili walishatangulia kwa Muumba wetu na wawili wa kike pia wameshatangulia mbele za haki, na kubaki na watoto wa kiume wawili na wa kike 6 wako hai. Mungu amemjalia wajukuu 29 na vitukuu 3. Kazi. Katika uhai wake hapo duniani, mama alijishughulisha na ufugaji na kilimo, kazi iliyompatia pato toshelezi la kuwatunza watoto na wajukuu kwa ujumla. Ugonjwa. Itakumbukwa mama alianza kuugua mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 2023 na maradhi yaliyokuwa yanamsumbua ni sukari na presha. Akaanza kupata matibabu Kibosho Hospital, St. Joseph Soweto Moshi na Mango Dispensary. Afya yake ikaimarika na akawa nyumbani akiendelea na dawa. Mwezi wa 6 na wa 7 ugonjwa ukawa umemrudia na akawaishwa Kibosho tayari kuendelea na matibabu, na uchunguzi uliendelea. Na mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 2024 aligundulika kuwa na tatizo la kibofu cha mkojo. Akapata dawa vizuri, akaruhusiwa kurudi nyumbani. Angali hapo nyumbani mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 4:30 asubuhi, umauti ulimfikia mama yetu mpendwa. Apumzike kwa amani. Mama yetu ameaga dunia akiwa na miaka 84. Mama yetu alikuwa mcheshi kwa kila mtu. Alikuwa mcha Mungu na kupenda kusali. Shukrani. Familia yake mama yetu ikishirikiana na ukoo wote wa Mamboro inatoa shukrani zifuatazo. 1. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mpendwa wetu mama yetu Maria na kumkimiria miaka hiyo aliyompa hapo duniani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Padri, mafrate, familia ukoo wa Mboya, nimesimama hapa kuwakilisha kikundi cha Wakioso wa Kiboshokati na Okaoni.
Mtoto wa marehemu ni mwanachama mwenzetu. Kikundi kimenituma niwape pole sana na niwape familia pole sana kwa kuondokewa na mama yetu Maria. Rambirambi zetu tushaziwakilisha kwa mwanachama mwenzetu. Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Mwanachama yupo?
Mwanachama Ana.
Asante. Basi kama kuna mwingine mwenye salamu za rambirambi, niombe nirudishe maiki sasa kwa paroko kwa ajili ya sala ya buriani.
Leo tunamsindikiza mama yetu Maria katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya dunia, sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu mama yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Roho ya marehemu Mama Maria ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tumpeleke mama yetu makaburini. Tutatumaini kwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Tuombe mwanafamilia ambaye anamstiri mama. Wakati huo tuombe mwenyekiti wa jumuiya kwa ajili ya kubeba msalaba wa jumuiya. Mwenyekiti wa jumuiya. Tuwalike tusimame wote sasa. Tunao kwenye kaburi, tunaomba tumwachie padri aweze kupita kwa wepesi. Tuache njia kwa baba padri aweze kupita kwa wepesi. Shirika la Mama Ana, tunaomba njia tafadhali. Tunaomba shirika la Mama Ana, tunaomba njia katikati padri aweze kupita. Asante.
Tuombe. E Mungu, libariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu mama yetu Maria ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, zipokee kazi zao njema. E Bwana, tuwaombee wote wanaozunguka cha mama huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana Mungu Mwenyezi, kwa imani tutasiki na ufufuko wa mwanao, tunakuomba utulize ndugu zetu marehemu, tufike katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Umweke kaburini sasa.
Tunaombeni njia katikati, sehemu ambayo mashine itapita.
Mungu Mwenyezi, Mungu Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu mama yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamweka ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Maria, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako alianzisha katika ubatizo. Maria, mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Maria, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Tunaomba pale alipo aweze kupata nafasi ya kuja kuweka udongo. Joseph Lembija tunaomba pia naye apate nafasi ya kuja kuweka udongo. Patrice Leonard tunaomba pia naye apate nafasi ya kuja kuweka udongo. Na Sal Joseph tunaomba pia naye apate nafasi ya kuja kuweka udongo. Jonas na wenza wao. Hao wazee ambao nimewataja, naomba waambatane na wenza wao kwa ajili ya kuja kuweka udongo. Niombe niwalike watoto wa mama yetu mpendwa wa kiume wakiongozwa na Pascal Pauli pamoja na Bosco Pauli na wake zao. Pale walipo tunaomba waweze kupata nafasi ya kuja kuweka udongo. Niombe niwalike watoto wa kike pale walipo wote na wenza wenu. Pale mlipo tunaomba muweze kupata nafasi ya kuja kuweka udongo. Mtoto wa kike Kobo, Maria Lois, Francis, Paulina, Thomas tunaomba waweke udongo. Tuombe ndugu zake na mama yetu mpendwa, kaka pamoja na kina dada na wadogo zake. Tunaomba wapatikane wawili wawakilishi kwa ajili ya wenzao. Tunaomba wapate nafasi ya kuweka udongo. Mjukuu mmoja kwa niaba ya wajukuu wote, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Mwenyekiti wa ukoo kwa niaba ya wanaukoo wote, mwenyekiti wa jumuiya waweke udongo kwa niaba ya wanajumuiya wote. Kwa nafasi ya kipekee ni waalike mafrateli.
Kama mbinguni. Kristo.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Maria, uandikwe ishara ya Bwana na mkombozi wetu aliyekukomboa kwa ishara hiyo, upumzike kwa amani. Kwa ishara
Msalaba pamoja na shada kubwa, ni waalike mafrateli nao wapate nafasi hiyo, wakiongozwa na frateli wa familia Adriani. Tafadhali tunaomba pale mlipo na Sale Joseph na Jonas pamoja na wake zao pale walipo, tunaomba waweze kupata nafasi ya kuja kulipamba kaburi. Niombe njia sasa, niombe basi wazee ambao niwataja waweze kushika shada moja, watu wawili. Kinanda, asante. Apumzike kwa amani.
Mama yetu apumzike kwa amani.
Amina. Mara baada ya watoto, niombe niwaalike wasimamizi wa ubatizo pamoja na wasimamizi wa ndoa, kama wapo, tunaomba waweze kupata nafasi hiyo. Wakati wanapokuja, niombe nimwalike Feliciana John, Maria Jacobo, Maria Alois, Francis Kadidas, Paulina Thomas. Pale walipo tunaomba waweze kupata nafasi hiyo ya kuja kulipamba kaburi la mpendo wetu. Wakati wanapokuja, nitakwenda kualika ndugu zake na Pasco kwa baba wadogo pamoja na baba wakubwa. Pale walipo tunaomba waweze kupata nafasi ya kuja kulipamba kaburi la mpendo wetu. Kisikia umetaja tafadhali kwa wepesi, tunaweka boma la Ntalalo Weria litakwenda kuongozwa na Thomas Ferret. Ipo waweze kupata nafasi ya kuja kulipamba kaburi. Ni waliki wajomba wa marehemu, tunaomba pia nanyi mpate nafasi hiyo. Niombe wajukuu wa kiume na wa kike, kuna shada lililoandikwa bibi. Wajukuu wa kiume na wa kike, shada lililoandikwa bibi, tafadhali tunaomba mpate nafasi ya kulileta kaburini na kulipamba kaburi.
Tuweke chini.
Tunaomba sasa wajukuu, karibuni. Tunasema bibi apumzike kwa amani. Wakati wanapokwenda wajukuu, niombe mwenyekiti wa ukoo pale alipo, tunaomba apate nafasi hiyo. Niombe nimwalike mwenyekiti wa kijiji kama yupo, tunaomba pia naye apate nafasi hiyo. Mwenyekiti wa kitongoji, diwani wa kata hii, tunaomba pia naye apate nafasi hiyo. Tutakwenda kumwalika mwenyekiti wa jumuiya ya mtaa, tunaomba pia naye apate nafasi ya kulipamba kaburi la mpendo wetu. Niombe niwalike msafara kutoka mikoa mbalimbali, kutoka Dar es Salaam, mwakilishi kutoka Dar es Salaam. Tunaomba mwakilishi kutoka Dar es Salaam tafadhali. Mwakilishi kutoka Singida, mwakilishi kutoka Dodoma, mwakilishi kutoka Mwanza, mwakilishi kutoka Tanga, mwakilishi kutoka Moshi mjini. Tunaomba waweze kupata nafasi ya kulipamba kaburi la mpendo wetu. Shirika la Mtakatifu Ana, kama nanyi mmepata mashada, naomba muendelee kujiandaa. Nitawataja mje kwa umoja wenu. Basi tunapoendelea na utaratibu huo, tutaendelea kualika wale wote tulioko na mashada binafsi mikononi ambao kwa namna moja au nyingine hatujaja kwenye kaburi la mpendo wetu, basi nitumie nafasi hii kuwaalika. Mwisho kabisa tutakwenda kualika nguvu kazi, tutakwenda kualika ukoo, tutakwenda kualika shirika la Mtakatifu Ana, tutakwenda kualika pia utume wa kwaya kama wamepata mashada. Mtakatifu Ana, kama mmepata mashada, naomba mtulie, msije. Kwaya nanyi kama mmepata mashada, tunaomba muendelee kujiandaa, tutakwenda kuwaalika. Niombe umoja wa wanadakau wote, umoja wa wanadakau tutakwenda kuongozwa na mwenyekiti wetu Mzee Isidori Pauli Nyako. Pale alipo tunaomba Aweze kuwaongoza wana umoja wote wa Dakao. Tutakwenda kualika wa Kioso kinanda tafadhali. Studio zuia hii kinanda. Tutakwenda kualika wa Kioso Group. Tutakwenda kualika WAWATA Dakaondo, tunaomba waweze kupata nafasi hiyo. Samalema kutoka pale Dodoma, tunaomba yule msemaji apate nafasi ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Jumuiya Mtakatifu Stefano Shahidi kutoka Dodoma, tunaomba msemaji aweze kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Utume wa Damu ya Yesu kutoka pale Dar es Salaam, tunaomba yule msemaji apate nafasi hiyo. Tutakwenda kumwalika mke mwenzake na Biata kutoka Dar es Salaam, tunaomba apate nafasi hiyo. Kwa sasa niombe niwaalike shirika la Mtakatifu Ana. Karibuni kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu.
Waje na nyimbo yao.
Njooni na wimbo, studio zuia kidogo. Ana, karibuni kwa ajili ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tunalizunguka kwa umoja wetu wakati huu tuma kwa tuendelee kujiandaa kama mmepata mashada. Tuliweke sasa mashada, tuweke. Tunasema pumzike kwa amani. Asante, niwaalike turudi. Mtakatifu Ana, tunashukuru sasa, tuache utume wa kwaya. Asante. Asante. Asante, niombe ukoo, wanaukoo tukiongozwa na mwenyekiti tafadhali. Tunaomba pale mlipo. Asante kwa. Niombe sasa niwaalike vijana wa nguvu kazi. Nguvu kazi. Karibuni tulipambe kaburi la mpendwa wetu. Sasa tutakwenda kualika mafundi kwa ajili ya kulijengea. Mungu ni mwema kila wakati. Basi kwa wale ambao tunazungumza, tumeweka vikundi sehemu mbalimbali, tukate vikundi hivyo na tusimame kwa ajili ya kusali. Niwaalike wote tusimame sasa. Ukisikia sauti ya kusimama, unaacha moyo wa jiwe, unaweka moyo wa nyama, unasimama. Ambao tunazungumza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha sehemu ya maziko ya mama yetu Maria. Basi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki na aendelee kutupa neema na baraka za kuchukua haya yote kwa imani kuu. Tunaukimbilia ulinzi wako. Roho ya marehemu Maria ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba utulivu tuweze kualika msemaji wa familia kwa ajili ya kuweza kutoa neno la shukrani.
Waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Wakati wanaendelea kutuandalia ya chini ya pua, niombe sana tuwe watulivu. Kuanzia kule kwenye kichumi kule kushoto kwangu aliko mama pale, naomba muwe watulivu kiasi, bado tunaomboleza. Langu katika kushukuru niombe kusema yafuatayo. Nimekabidhiwa mwavuli huu na uongozi wa jumuiya yangu, yaani Wamboro. Nimshukuru sana Mheshimiwa Paroko, naomba ujumbe wangu afikishiwe na Mheshimiwa Fred kwa mwitikio huu mkubwa ambao hata tulipokuwa hapa nyinyi ni mashahidi, Mlishuhudia muda ulivyosogea kutokana na majukumu mazito na makubwa aliyokuwa nayo. Mungu ampe nguvu. Pili, ningeomba kwamba niwashukuru wale wote waliojikaza kisabuni kabisa na kidedea kuhakikisha hii hali ya mazishi ya mama yetu mpendwa siku hii ya leo imetamatika kama ilivyo, hususan wale vijana wetu kutoka mikoani. Ni ukweli usiofichika na ukweli unaoambilika kwamba nguvu zao Mwenyezi Mungu azirudishe maradufu, kwani kidole kimoja, yaani sisi huku kijijini tulivyo ndivyo kama tulivyo, tusingeweza haya yote. Mungu awatie nguvu pale mlikotoa mkishirikiana na wakwe zetu, wajomba zetu, mashemegi. Mungu awazidishie neema hizo. Nikiendelea pia kutoa shukurani, nishukuru majirani zetu, nishukuru wale wakwe ambako mzee Pauli amejitwalia mwali wa Wamboro hapa, wametupa ushirikiano mzito na mzuri sana. Mungu awape pia nguvu. Niendelee kuwashukuru wanakwaya, niendelee kuwashukuru wote ambao mmehusika hapa. Siku hii ya leo kwa kweli ilikuwa ni ya machozi sana, lakini familia sisi tulivyoona nyuso zenu tumefarijika ipasavyo. Nitangaze siku ya kuvunja tanga. Tanga hili hapa la mama wetu Mary tutakalia kwa siku 4, lakini tunazo nguvu za vijana wetu, watoto wetu, wajukuu wetu ambao wamo ndani ya familia. Tutazungumza nao jioni ya leo, tutaambata maneno yao, tutayashiriki vizuri, tutawaruhusu waondoke, wafike salama wale ambao watatuacha na sisi watuache salama tukiwa kwenye tanga ndugu, na yeyote ambaye atakuwa anaguswa, tuko hapa kwa siku 4. Ninatamani sana ninatamani sana. Ninatamani sana na sana na sana niendelee kusisitiza lifuatalo ndani ya mtima wa moyo wangu. Wenzetu wa Mboro hapa wote waliotoka kona zote, niwaombe wanione baada ya hili tukio lote. Tuwe hapa eneo la makaburini, nikiongozwa na yule aliyenituma kusema, Mzee Martin Risha. Yaani niwaombe kabisa kwa unyenyekevu mkubwa, wake kwa waume, tukutane eneo la makaburini. Lukameja lukamena lose luse rukio kaburini loturajededesiweni. Mwisho mwishoni ninayo pia yangu moyoni kwenye ile historia, kama alivyosema yule msoma historia ya marehemu, kuna kipengele ambacho amekigusa. Ni kweli mama kwa muda mrefu ameugua, amepiganiwa na kwa nguvu nyingi, lakini niwaombe sana waliwa kunu muri nkodu wake na wanawake kawa muri nkodu wahawaduweko wandu chewalle kuhuruma lungane sanadin luhuka anguni kyamba chakamba eona chefakale kudi mpauya kudi bunyewe adamaiya. Tumsifu Yesu Kristo. Ningi chamba ngichamba na chamba na yamba da chekendo kitima yole kibeke ewo kibeke abulu kibeke angundu kibiko yo kweli esi wanawake kawa kunubo luwe wa waliwa kunubo wamulite butose kuja kolosha kunuko kisamu kunuko ndebarika chelule pau konuja ledeta lenera ondesha shindo shingi cheji silo ibakana na shindo shingile kula kota una uyele ende lipia muna ulioje kuja shule. Tumsifu Yesu Kristo. Niombe Pau asogee hapa kwa kweli. Baada ya hili zoezi la Pau, tamuomba Mheshimiwa Frate atabariki mapaji ambayo tumeiandaa.
Vijana wote wa nguvu kazi, naomba wafike eneo la mabalasi yaliyo na kinywaji anuai pale Chambege, yaani Kibosho Breweries, wamwone William Wakari pale alipo. Naomba MC nikurudishie itifaki wakati namsubiri Pau. Dada Pau, hongera sana na pole. Pole sana. Mimi nawaalikieni kutoka kule Kitumini, kule tulipofunga sala hivi. Naomba uje na hiyo sala yako, pengine ni kule nyumbani kwako yametokea hivi. Pia na sisi tuko nyuma yako kukuenzi, na hatuyataki yatokee, lakini kwa mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyapinga. Wote tuje kwa ukarimu. Osollo selubie Pau kwa ade na Pau nedi mefuta mchechere.
Mpe kikanga kyo, mpe nguo.
Basi tuendelee kualika familia. Dakika moja kabla tujaelekea kwenye masuala ya chakula, karibuni. Yeyote ambaye anawiwa kuja kumpa pole, kumshika mkono, ambaye alikuwa anapambana na bibi hapa ndani ya familia, karibuni. Sasa asema. Wakati huo kamati ya kinywaji, kamati ya chakula, tuendelee kushughulikia buffet zetu. Haya basi, wapendwa, mara baada ya tendo hili la kiimani pia na kiutu kukamilika, niombe dada yuko ndani ya familia, ukiwiwa kuja kumwona yuko ndani ya familia hapa, unaalikwa kuonana naye. Wakati hilo linaendelea, niombe sasa tukwenda kumwalika Frateli kwa ajili ya kuweza kubariki kile chakula ambacho kimeandaliwa. Karibu baba.
Tunapoendelea kumwenzi mama yetu na bibi yetu Maria, familia imeandaa mapaji. Muombe Mwenyezi Mungu ayabariki ili tuyatumiapo tupate nguvu za kutumikia vyema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uyabariki mapaji ambayo yameandaliwa mbele yetu kwa heshima ya kumwenzi mama yetu Maria na bibi yetu. Tunakuomba utujalie tuyatumiapo tupate nguvu za kutumikia vema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.